Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Mange Kimambi kaibua makubwa, watu ni wengi wametiririka, kila mmoja anaibuka na lake.
Mengi zaidi. Kila mtu anaongea la kwake.
Mwingine timu ZARI, mwingine timu Tanasha, timu Hamisa, timu nani, wote wamekuja wakadondosha komenti zao hapa baada ya Mange Kimambi kuwa amemposti ZARI na kuandika ujumbe wake mrefu kwelikweli ambao nadhani tumekwisha kukuletea. Lakini kikubwa ni kwamba anasema kwamba ZARI the Boss Lady kaongezeka sana na akitembea na DIAMOND asibi anaonekana ni kama mtu na shangazi yake.
Mtu na shangazi yake.
Vipi kuhusiana na King Bae? Sasa anaumia
Na muda huu atakao kaa muda wiki moja atakuwa ameongezeka kilo 10.
kwa sababu anapata furaha sana kwa Diamond.
Maneno anapenda sana vitu kwa sababu anavipata vitu ambavyo anavihitaji. Masuala ya si ya nini, kutembea, makiki, manini. Kwa hiyo Mange Kimambi kasema hivyo.
Huyu hapa anasema kwamba kwa kweli nilikuwa nakusubiriaga wewe tu. Yani she is big. Yani kanepa, yani kwamba nilikuwaga nakusubiria wewe tu Mange Kimambi.
Kanenepa. Mange Kimambi utoe neno.
Alafu ana support sasa, yani ni mnene. Akasema kwamba vile watu husema kwamba she is a beautiful, looks young. Kiko wapi sasa? Kwamba vile watu ambavyo wanasema oh, ZARI ni mzuri, anaonekana bado mtoto mdogo kama mwenye umri wa miaka 18.
Wanachomsifia ni kijana
Eti kiko wapi sasa?
16.
Kwa sababu kwamba mtu ajikubali na miaka yake jamani. Yeah. Mtu ajikubali.
Kina na miaka yake. Mimi na miaka 50 kubali, mimi na miaka 20 kujikubali, usijipunguze. Unajua kuna mtu mwingine ana miaka 20 anasema miaka 16 sasa hivi wewe. Kwa hiyo maana yake ukubali, jikubali na umri wako ulionao na miaka yako.
Huyu hapa anasema kwamba, anasemaje huyu? Mange Kimambi, kila baby mama wa DIAMOND tendwa vibaya au hutendwa vibaya. Akasema Mange Kimambi, nenda YouTube kuna interview za DIAMOND akilalamika Hamisa Mobetto juu ya uchawi wake, anaweza muua mama yake. Video akimkana Dylan alimuita Saidi, kwamba Saidi Kidi, sijui ameandikaje huyo, lakini huyu hapa alikuwa anakumbushia kwamba nenda YouTube ukaangalie DIAMOND anavyolalamika kuhusiana na Hamisa rafiki yako.
Said Kid anamkumbushia kuhusiana na Hamisa, ile interview alikuwa anafanya, anaongea
Anasema kwamba mtu anataka kuniua mimi, maana kama anataka kunizuru mimi atamzuru hata mama yangu.
hata mamangu.
Unaona? Kuna sasa kwamba kama nilijua tu vile ulikuwa unasubiri matokeo yatangazwe ndio uanze uchokozi kama huu. Anasema kwamba tiririka dada, uwanja ni wako.
Watu wa team Mange Kimambi walikuwa wanasubiri swala.
Kwamba nilijua tu.
Mbona hatoi neno? Mbona haongei kitu chochote?
Ulikuwa unasubiria rais atangaze alafu ndo.
Alafu ndo uje kwa moto.
Kwa sasa kwamba huyu hawezi kutoka kwa DIAMOND. Sijui mwenzangu mnaonaje? Sijui wenzangu mnaonaje? Lakini kitendo cha Zarina Hassan kupanda ndege na kuleta watoto waje kumuona babao sijafurahishwa kabisa. Na anasema kwamba na DIAMOND ameshindwa nini kwenda yeye? Na DIAMOND anaonekana hajafurahia hata kidogo. Sasa sijui hajafurahia kumuona first lady wake au ni nini? Akasema mjini sihame ng'o.
Yaani mtu anaamua, yani wetu kwamba
Sasa wangapi, yani unamuonaje mtu huyu ana furaha ana furaha?
yani mtu anasema kwamba hivi mimi ujio wa ZARI Bongo sijafurahishwa nao hata kidogo. Alafu na kwa nini kwanza, alafu anasema kwamba DIAMOND pia hana furaha na ujio wa bibi mama wake. Kwa nini asinge na yeye mwenyewe? Sasa umemwonaje kama DIAMOND ana furaha?
Eti.
Umemwonaje? Yaani unajua mtu kama ana furaha labda anakuwa anamkaushia, kwa hiyo ma event anaenda peke yake, kama kwa hiyo anaenda peke yake na watoto tu, yeye anampiga chini, lakini tunamwona kila sehemu ana Rolling Town yupo naye, kila sehemu yupo naye.
Anaenda yeye na watoto tu.
Sasa unamsemeaje mtu?
Huyu hapa anasema kwamba unajua kuna ZARI wawili. Kuna wa South Africa kembamba kazuri, anaonekana kama kana chini ya miaka 18, alafu kuna huyu aliyekuja Bongo.
Kwa ZARI wa South kabaki kule kule. Kwa amekuja ZARI wa Uganda.
Eti kembamba.
Amekuja ZARI wa Uganda.
Kwa sasa kwamba anasemaje ZARI kiboko yao. Kwa sasa kwamba tumempenda wenyewe na unene wake. Alafu ile sio Insta Snap. Anasema kwamba pia kwa kwamba ila anasema kwamba alafu ile sio Insta Snap pia zifungwe. Ana maana gani?
Snap au Snapchat zifungwe au Insta,
Sijui, ila anasema kwamba Alafu ile sio Insta Snap pia zifungwe, lakini anasema kwamba tumempenda na unene wake.
Hivyo hivyo Na unene wake Team ZARI.
Team ZARI hawa. Tunasema tumempenda na unene wake. Unasema kwamba kumchamba unaweza, lakini maisha anayoishi hutawahi kumfikia hata uishi Marekani milele.
Anaambiwa Mange Kimambi. Team ZARI wanazulula, unajua na nyinyi mimi na mimi kwa napita na kwa Mange Kimambi kuangalia akasema nini. Sasa akasema kitu. Kwa umule wamechanganyikana timu Mange Kimambi, Team ZARI. Kwamba hatumchambeje lakini kumfikia maisha yake ZARI the Boss Lady sio leo.
Huyu hapa mwingine anasema kwamba mimi napenda huyu mdada jamani. Mimi nampendaga sana huyu mdada jamani. Anasema kwamba si ndio ZARI huyu au sio? Yule kiboko ya DIAMOND au sio jamani? Yani kwamba anasema mimi nampendaga huyu dada jamani. Si ndio ZARI huyu jamani? Yule kiboko ya DIAMOND, wa DIAMOND.
Au sio?
Awe mnene asiwe mnene. Yeye twende kazi. Kwa sasa kwamba anasemaje huyu? Dada wa taifa. Hapo naona kama unamuonea wivu sasa.
Da.
Kwamba dada wa taifa yeye. Hapo mimi naona kama unamuonea wivu sasa.
Unavuka mipaka. Unamuonea wivu.
Sasa kwamba wewe dada mchokozi sana, ndio maana unanepi kama mwenzako Karima Story.
Kwamba ne Mange Kimambi unene umeshafeli.
Unaweza kukuta kweli watu ambao wanamshambulia ZARI.
Unakuwa unakaa na msongo wa mawazo. Unakuwa kila saa unafikiria mbona yeye, mbona hivi, mbona hivi.
Kuna saa kwamba raha zimemzidi ndio maana kanenepa. Walimwengu bwana, yote ni wivu tu. Kuna maana saa kwamba binadamu mna wivu. Ka ZARI unene umempendeza mno, hebu mwacheni bwana.
Kawaida inafikiaga hatua mtu ananenepa tu. Yaani unajua kuna kipindi mtu unaweza kupitia ni mwembamba siku zote, lakini unafikia hatua unaanza kunenepa, mwili unajikubali wenyewe. Kawaida sana.
Kawaida sana.
Kwa kama akaamua kunenepa sasa hivi, Mwacha nenepe.
Mwacha nenepe. Kwa sababu kwamba mimi nampenda sana ZARI. Kuna wengine wanasema kwamba huo ni wivu tu. Hivi Simba amekwama wapi? Kwa kweli nimeamini familia isiyokuwa na watu wenye elimu tosha, mwisho wa siku huwa inafanya ujinga huku ikijiona wako sawa. Pole sana Simba. Mange Kimambi, hebu mshauri kaka yako aachane na yule bibi kizee.
Eti familia isiyokuwa na elimu inafikia tu.
Jamani. Kwa hiyo DIAMOND kusema kwamba amekomea form 4.
Kwa maana yake au elimu ni nini? Unajua watu wanatofautisha, wanashindwa kuweka vitu vizuri. DIAMOND akakujibu elimu yako imekusaidia nini? Mimi na wewe mwenye elimu
Angalia, yani tuangalie kwa sababu wewe ulisoma ili ufanikishe maisha.
Maisha yako na elimu yako unaitumiaje? Kwamba sasa kwamba eti kutokuwa mwanamke au kutorudiana na mwanamke ambaye ulikuwa naye kwa sababu kanenepa, ndio elimu yako ilifundishwa hivyo.
Kisa amenenepa.
Imekusaidia nini elimu yako? Au ndio kwenda shuleni na vidumu, makuni, mbolea, matete, mabingo, kila kitu, alafu umefika shuleni umechoka na kwa elimu inanisaidia nini? Kwa sababu unajikuta gap lako la elimu, umeenda kamaliza form 4, umeenda labda form 6, umemaliza form 6 au umeenda hadi una bachelor. Lakini jamaa kana kupiga, kanaweza kwa ajili. Kana kwa ajili na kana kupeleka peleka kanavyotaka kenyewe.
Bwana, huyu hapa mwingine anasema kwamba Mange Kimambi kweli mtupu. Mzee anabishana na watoto kama Tanasha Donna na Hamisa Mobetto. Sijapenda hata kidogo. Huu ni ujinga, ananichosha.
Sasa kabisa noli ni
Labda kubishana ni kwamba huyu anang'ang'aniza kuja, huyu mwingine anang'ang'aniza kuja, mwingine anang'ang'aniza kuja.
Watu wana mambo.
Bwana, weka comment yako hapo chini na sitapita nao, na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.